Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini imewaonya wakazi wa maeneo ya pwani kuepuka shughuli za baharini kwa kutumia mashua ndogo ambazo zinaweza kusombwa na upepo mkali na mawimbi yanayosababishwa na kimbunga Ialy. Ripoti zinaonyesha kuwa kimbunga hicho kinachotoka katika Bahari Hindi kusini mwa Ushelisheli kinasonga kwa mwendo wa kilomita 100 kwa saa.
Kulingana na taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa idara ya hali ya hewa nchini, mvua kubwa, upepo mkali na mawimbi yanatarajiwa kuanza Jumapili hadi Jumatano. Mvua nzito inatabiriwa kuongezeka hadi zaidi ya milimita 40 ndani ya masaa 24 katika bonde la Ufa, nyanda za juu magharibi na mashariki ya bonde la Ufa, ikijumuisha eneo la Nairobi, bonde la Ziwa Victoria na Pwani, na kisha kupungua Jumatano katika maeneo ya ndani, lakini kuongezeka katika maeneo ya pwani kuanzia Mei 22 hadi 24. Ripoti zinahusisha mvua hiyo kubwa na upepo mkali wa kimbunga cha Ialy kilichoko kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. Upepo mwepesi hadi mkali wenye mwendo wa noti 10 hadi 30 unatarajiwa katika bahari za Somalia, Kenya na Tanzania, huku ripoti zikionyesha kuwa kimbunga hicho kinachotoka katika bahari Hindi kusini mwa Seychelles kilikuwa kinasonga kwa mwendo wa kilomita 35 kwa saa na sasa kinasonga kwa kilomita 100 kwa kila saa. Mashua ndogo na vyombo vingine vidogo vya majini vinashauriwa kutojitosa katika maeneo ya bahari kuu kipindi hiki cha utabiri, kwa kuwa kuna uwezekano wa kujaa maji, hivyo kuathiri uimara wake. Taarifa hiyo pia ilionya kuwa upepo huo mkali unaweza kuharibu paa, kung'oa miti na kusababisha uharibifu wa miundo misingi. Hata hivyo, uharibifu unategemea sana ukali wake, ukubwa wake na maeneo husika. Hii ikiwa ni kimbunga ya pili kutabiriwa katika pwani ya Kenya katika majuma manne yaliyopita. Mapema mwezi huu, kimbunga cha Hidaya kilipiga pwani ya Tanzania kikisababisha madhara makubwa, lakini madhara yake Kenya yalikuwa ni madogo. Theo Macharia, Runinga ya KU.